Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja na Baraka1 TV. Nashukuru sana kuona kwamba jinsi tuko tunazidi kwenda na ndio jinsi tuko tunazidi kusonga mbele zaidi. So hii inakuwa iko tuweke hivyo. Karibu sana. Karibu sana, mko wengi, lakini unajua nini ambacho kinaendelea sasa hivi? Wazalendo wamebadilisha mfumo. Wazalendo wanatoka kila sehemu sasa hivi, wanaungana kwenda kuwasaidia wale ambao wako katika uwanja wa vita. Unaona bwana? Hiyo ndio pointi kubwa ambayo tutaichambua sasa hivi. Nataka nichambue mimi na wewe. Wazalendo kazi ambayo wako wanaifanya sasa hivi sio kazi ya kitoto. Wazalendo wako wanafanya kazi kubwa ambayo sio kila mtu mwenye anaweza kuiona kwa macho hivi na kaielewa. Lakini kuna watu wako wanakula mamilioni ya fedha. Kuna watu wako wanakula fedha wala hata wajali watu wengine, na wanawaachia tu hivyo hivyo wakati watu wako wanapambana kwa ajili ya kuweza kuisaidia DRC. Sasa taarifa ni kwamba wazalendo wametoka Equateur. Mlolongo hivi wa vijana wenye bunduki wenye nini wametoka Equateur na hivyo wako Butembo. Lengo ni kushuka kwenye uwanja wa kivita kwenda kupambana kwa ajili ya kuweza kuwasaidia wale wengine ambao wako kule ili kuweza kuikomboa nchi ambayo iko mikononi mwa adui. Sababu tuna aina mbili ya maadui. Tuna maadui ambao ni maadui wa maendeleo ya nchi, wale wako ndani ya serikali, na pia tuna maadui ambao ni wavamizi. Hao ni wakina Corneille Nangaa, wakina Willy Ngoma, wakina Bertrand Bisimwa, wakina Paul Kagame, wakina Yoweri Museveni, na pia sitakosa kumsahau Ruto. Hao ndio wavamizi ambao wako wanakuja kuivamia Kongo. Sasa wavamizi wa ndani ndani ndo hawa wala rushwa, wala pesa za serikali, akiwemo wakina Francois Rubota ambao sasa hivi wako gerezani. Yeah. Bo, licha kwamba bado hajahukumiwa, lakini kwanza yupo kwenye uchunguzi, kwenye uangalizi. Sasa kuna watu mtu ukizungumza hivi wanakuchukulia tofauti. Wanafikiria kwamba una beef na mtu, sijui una chuki na mtu. No, mimi sina beef na mtu, I have no beef. Na sina chuki na mtu. So nitakuchukiaje kwa sababu unanipa nini? Au mimi na wewe tunaishije? Wewe una 50 zako, mimi na 50 zangu. So, kwa nini nikufikirie? So hivyo na wakina Kazadi, Nicolas Kazadi amerudi Kinshasa baada ya kwenda kutibiwa. Aliondoka katika makubaliano maalum na hivi yuko Kinshasa. So watu kama hawa ndio maadui wa ndani. Sasa sisi tunajaribu kuwaonyesha kile ambacho kiko kinajiri. Unaona? So wazalendo wako Butembo. Objective yao ni nini? Ni kushuka katika uwanja wa mapambano. Na wataanzia wapi unajua? Watatoka Butembo wanashuka hadi Lubero. Lubero pale nini? Shema yenye watatrace ili waweze kupanda. Ni kwenda kufika mpaka Kanyabayonga, sababu Kanyabayonga na vijiji vingine vinne hivi ndio vilichukuliwa hapa majuzi juzi na waasi wa M23 na RDF ya Rwanda. Kwa hiyo wazalendo ambao wako wanakuja wataungana na wengine ili kujaribu kumkuza, kumtwanga adui aweze kurudia kwao na aweze pia kuondoka kuacha maeneo ambayo alikuwa anayashikilia. So hii ndio ambayo tutakwenda kuifafanua na kuweza pia kuwapa details zingine kulingana na usalama wa DRC, hali ambayo iko inaendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sisi kama waandishi wa habari, wapelelezi, waandishi wa habari ambao tunapekua pekua na kujua hali ambazo ziko zinaendelea, hatuwezi kosa kuwa na details za kutosha. Unaona? Kwa hiyo details za kutosha tuko nazo. Kwa hiyo ni lazima tuwe tunazigawa. Sasa kwa taarifa ambazo tumezipata za ndani ndani zinasema kwamba wazalendo wasiopungua 78, 78 wazalendo ambao hawapungui, sio chini ya hapo, donc ni odelea pale inafika 100 na kuendelea. Sawa? Wako tayari Butembo na wametokea maeneo ya Equateur ili kuja kuwasaidia wenzao. Kitu moja ambacho naweza kuambia ni nini? Kuwa mzalendo, kuitwa mzalendo haiko kwamba muwe maelfu mamilioni ya watu waseme kwamba hao ndio wataweza kwenda kupambana. Hapana, kupambana ni spirit, sawa? Spirit wanasema hivyo, spirit ndio kupambana, esprit yuko nayo ndani, c'est ça la guerre. Malgré kwamba vita iko factor mingi, vita iko na muunganyiko na mchanganyiko wa vitu kibao, ikiwemo logistics nini na nini, sawa, lakini kwanza huo uko na ile high spirit ambayo itakuruhusu wewe ku faire face na adui na bila uoga. Et c'est ça la guerre. Sasa hiyo ndio wazalendo kwa sasa hivi yenye iko inakuja inajengeka. Unaona pale sama wazalendo walikuwa wako na shida sana, shida ya ile combination baada ya rais kuweza kukubali kwamba ce sont nos forces de reserve ambao wako na wakaomba waweze kushuka kutoka kwenye maficho waje sasa waungane na FARDC ili waweze kupambania nchi kwa pamoja. Elewa sasa ile kidogo kulikuwa kuna kamvuto mvuto hivi, kamvutano mvutano kati ya FARDC na beaucoup plus ilikuwa ni kwa wale ambao walikuwa les généraux, les colonels, les majors corrompus, wale ndio walikuwa wanatia ile chachu sana kwa wazalendo ili waonekane kwamba ni watu bure, ni watu ambao hawafai na wanaweza hawaaminiki. So ile kwa hivi sasa imekwisha kuondoka, wamepewa full mamlaka, wamepewa full vifaa, wanapewa nini, wanapewa chakula, wanapewa kila kitu ili waweze sasa kupambania nchi na waweze kumfukuza adui atoke kabisa kwenye ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hicho ndio ambacho kiko kinafanyika sasa hivi. Sasa tutegemee mambo mengi na makubwa ambayo yatakuja kufanyika, kwa sababu wakati wazalendo wamejitolea hivi kwa hudi na uvumba kuweza kutetea taifa, so ni jukumu sasa la serikali na wale viongozi ambao wako katika sekta mbalimbali kuweza kuwasoutenir, kuweza kuwapa nguvu, wawape nguvu ya kutosha, waweze kuwa pamoja nao ili na wao pia waweze kusonga na kwenda mbali zaidi. So hiyo ndio hali ambayo sasa hivi iko inajiri maeneo ya Kivu ya Kaskazini na huko maeneo ya Ituri. So ni sisi wananchi kukaa pamoja na kuweza kuwasaidia ndugu zetu hawa wazalendo. Na katika hii hali ya wazalendo ni kwamba kuna mzalendo anaitwa Dragila. Dragila huyu alikuwa kamanda wa jeshi la maji la CNPSC, coalition ya CNPSC ambayo inaongozwa na President William Amuri Yakutumba. Yakutumba sasa hivi alise bo gisi na tunasikia kwenye vyanzo vya habari kwamba sio generali, yeye ni president wa coalition ya CNPSC. Unaona? Kwa hiyo kuna huyu bwana anaitwa Dragila, alikuwa kamanda wa maji. Baada ya misukosuko ya hapa na hapa wakaweza kutengana na bwana Amuri Yakutumba, president wa CNPSC. Baadaye pia habari zikatoka kwamba Dragila amekamatwa na amepelekwa jela, lakini baada ya muda kadhaa pia habari zingine zikaja kwamba mzalendo Dragila yuko uraiani na anaonekana. So tutafanya chini juu ili kwanza tuweze kumtafuta Dragila, tuweze kumsikiliza kuna atakuwa na kitu gani ambacho anaweza kukizungumza kuhusiana na hali ambayo iko inaendelea, nini ambacho kilimfanya yeye kuweza kuondoka kwa bwana Amuri Yakutumba, na je, kuna migogoro ya kupigania nini, ya kupigania pouvoir, ya kupigania mamlaka ndani ya CNPSC, kitu ambacho kinaweza kwenda kuvuruga, sababu CNPSC imechukua vinara wengi wa kivita wametokea kwenye CNPSC. Wazalendo wengi ambao walimefanya vizuri katika vita walikuwa ni kutoka kwenye coalition ya CNPSC. So sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi sana. Kwa hiyo wazalendo kama wameanza kutengana tengana, hii ni dalili ya udhaifu, na ilikuwa ni hapo nyuma. Sasa hivi Ile dalili ya kutengana tengana pia iko inaenda inajitenga, inaenda inaisha. Kwa hiyo lengo ni moja, lengo ni kuungana kwa pamoja, kufanya kazi moja ili kuweza kumpiga adui. Na ndio maana kama utakumbuka wakati tu rais alipotoa go ahead kwa wazalendo, wazalendo walitoka huku Wayakutumba na wakaenda Nord Kivu kwenda kusaidia. Na mimi mwenyewe niliwahi kwenda na mlolongo wa wazalendo na nikakuwa na wazalendo, licha kwamba kuna vitu vingine ambavyo hatuwezi kuwa tunaviweka hadharani, lakini vinaeleweka. Tukiviona tunakuja tunavizungumzia kwa audio, tunasikiza audio ama mnaona, lakini vile ile mafia ambazo ziko zinafanyika kwenye uwanja wa vita inakuwa ni ngumu kuweza kuwaonyesha sababu ya respect of human right. So ile inakuwa kuna vile. Sasa wazalendo kuvurugika ni defi kubwa, ni defi kubwa, na wanatakiwa kuwa concentrated kwa pamoja ili kuweza kupambania nchi na nchi iweze kusonga mbele kulingana na hali ambazo watu wanategemea fight. Sababu wazalendo sasa hivi ndo pumo ya RDC naweza kusema kwa kote nini security. Bo siko na idhalilisha ama kuidharau FARDC. FARDC c'est notre armée. Sawa? Lakini wazalendo wako beaucoup plus na ile motivation, naweza sema wako beaucoup plus na ile acidité, ile wako na ile kiu ya kusema tupige adui. Yaani wao wako wanaangalia fedha, hawaangalii pesa hapana. Wanaangalia adui anaingilia wapi tumpige. Na ndio hilo ambalo wazalendo wako nalo sana. So habari kubwa ni hivyo, wazalendo wako kutoka Equateur na wanaenda kupambana dhidi ya M23. Kwa hiyo Corneille Nangaa pamoja na wengine wote, kaeni makini, kaeni chonjo, jiandaeni kwamba moto bado unakuja, kazi bado haijaisha, bado kazi bado inaendelea, na hilo ndilo litakalokuja kutokea, ambalo litakuja kuwakumba muda si mrefu. So hii ni Baraka1 TV. Asante sana. Binafsi nasema asante na big up sana kwa wote ambao mko mnatusikiliza. Na kuna mtu mmoja hapa, ngoja nimtaje kwanza. Yeah, nani anasema jamani, hizi kesi za Marekani kuisaidia DRC, unaona kuna watu wako wananitumia ujumbe ambao uko negative. So sio mimi ambaye nimeenda kusaini mkataba wa Marekani kuingia Kongo, sio mimi. Sawa? Hapana. Ni habari ambazo na sisi pia tunazipata na tunaziona na tunaambiwa na watu wa ndani kutoka serikalini. Sasa ukianza kuniatake mimi ondirike mimi ndio niko na soutenir wa Marekani, mimi hili nakuwa sijui. No, lakini ni kwamba unapotuma message yako nitumie message ambayo ni ya encouragement soit bo malgré unaweza ukalalamika, lakini ikuwe iko mwangle mwa hivi, hapana angle ya kunikondana mimi. Bien sûr tuko na damu, quelquefois tunakosea, lakini ni hivyo. Bwana Rama Ruzeduka anasema ni Rama K nikiwa South Africa. Ndugu mtangazaji, hakuna nchi ya dunia itakayokuja maliza shida ya Kongo. Hakuna msaada tosha wa Wamarekani, ni kuziwekea vikwazo nchi zinazoweka usalama mdogo nchini